Lakini wale ambao pia wanashika watu wajue kwamba nobody is permanent here. Niliona Kibaki amelala kwa bunge kwa mbao, si ndio? Alikuwa kwa suti. Alikuwa rais wa Kenya. Kweli ama rongo? Moi alikuwa rais wa Kenya. Alilala hakulala? Mlimuona Mungu muona? Hata Moi mimi nilikuwa RC, mimi ndio nilisimamia matanga yake kule Nakuru nikikuwa provincial commissioner. Alikufa. Na akikufa wale wakora wote ambao wanamfuatafuata, mzee alikuwa mgonjwa, they were not even there. Mzee Moi alikufa tu peke yake. Raila amekufa hajakufa? Sasa wewe ukiharasi watu kwa sababu ni mkubwa, kwani Kenya ni ya mama yako bwana? Eh? Eh? Si kila mtu apate nafasi ama namna gani? Ya Wakenya wakisema wewe umepata nafasi, umeshinda, ondoka, ondoka, si ndio? Wapatie mwingine pia ajaribu, ang'ang'ane, mwingine ajaribu na maisha yanafanya nini? Mwenyezi Mungu abariki. Mpaka MCA kupata uniform ili watu pia watuogope bwana. Ama namna gani? Hawezi kutuchangia umaskini hapa ili kwa wanatumanipulate kwa sababu tuko puta poor manipulate. Kule kwetu Trans Nzoia kuna jamaa naona ameandika watu kazi siku ya kura, kama huwa anawalipa shilingi 100 anaongeza 50. Bado sasa hapa kura ta. Bongi kwa 50 bado kama hapa kura. Hiyo kura ya 50 hiyo haitoshi, haina hiyo, you know, a vote. Kura is about your future. It's not about your present. Hata siku hiyo kama hata utakataa kwenda kazini usilipe chochote, ulale njaa na umepiga kura, umejikomboa. Hiyo 100 itakuja maradufu. Na mimi nataka watu yangu, wao mnasikia tu MCA, mnasikia tu MP, mnasikia senator, mnasikia governor, mnasikia president. Nyinyi hamjui kwa nini Wakale walikuwa na president 24 years. Na tena hawapendi Ruto, mimi najua. Lakini wanajua umuhimu wa kuwa kwa serikali. Wakasema huyu mtu hata kama ni mbaya, wacha tukae na yeye. Akifika kwa hiyo kiti kuna mambo mengi ambayo tutafanya kwa sababu mtu yetu ako kwa hiyo kiti. Wanajua utamu ya uongozi. Wakikuyu wamekuwa president mara tatu. Wanatuachia 2027, 2032, hawezi waachia mtu. Lakini Waluhya kwa sababu hamjui utamu ya uongozi. Hamjawahi onja utamu wa uongozi. Hamjui maana ya uongozi. Nyinyi mnafikiri kwamba ati uongozi wakati wa kura vile watu wanatafuta vitu wanaopatia 50 50, ati ni uongozi, sio uongozi. Hiyo sio utamu wa uongozi. Utamu wa uongozi ni kupata ile kiti kubwa. Ili watoto wetu ambao wamesoma hawa wakati tunaajiri unapata nini? Nafasi. Saa hizi wameajiri jeshi kwa mfano. Kama yule mkubwa wa jeshi Bwana Kahariri ni mwanaume, maana atakana kuwa mwanaume, aenda atoe list vile walichukua recruits pa sub county. Tujue Likuyani walichukua wangapi, Lugari wangapi, Malava wangapi, kule Ikolomani wangapi, si ndio? Mpaka ifike 12 yote. Other counties pia waseme ni ngapi na wapige toto tujue ni ngapi. Hiyo inaitwa transparency. Lakini saa hizi utapata hapa Likuyani walipeana nafasi 4 ambayo watu walinunua kwa nje, hata watoto hawakupewa. Wenye walipewa hata wenyewe hamwajui. Ukienda Kericho wamepatia nafasi 187. One sub county. Tumeelewana? Hao wanachukulia mchana, ikifika usiku iko basi. Ile Wetangula kwanza sema atakuja na anajua kuna kuanga na basi ya kuja kuchukua vijana kupeleka wapi? Huko. Sasa inakuwa tabu kama umechukua Waluhya wanne kwa mfano na jamii nyingine watu 100 na una promote. By the time inafika kwa cheo ya brigadier, hao wale wanne wote waliretire, walienda, wameretire na hao wengine bado 50 wako hapo. Ndio mnaona katika level ya juu, ngazi ya juu, huwezi pata Mluhya huko, hakuna mabrigadia walio Kenya leo wafike 20. Kama mimi nadanganya walete list. Hawafiki 20 kwa sababu gani? Unachuja wakati wa recruitment, wanachukua watoto wachache wachache, wanatolewa pole pole, kienda ikianguka inakwisha yote. Huwezi pata kiongozi huko. Bubwami bila kuangalia. Saa hizi Ruto amepanga mkubwa wa jeshi ambaye anakuja baada ya Kahariri atakuwa ni Mkalenjin kwa sababu ni army commander.
Na nafasi ya army kutoa mkubwa wa jeshi itafika baada ya huyu kuondoka. Automatic. Ameenda akamchukua juu from where, akampromote pro haraka, amekuwa army commander. Amengojea tu kuwa nini? Mkubwa wa jeshi. Na nyinyi Waluhya pato mtaona hata yule aliweka kama deputy hata kuwa, kwa sababu ule deputy wa jeshi saa hizi ameretire. By the time wanazunguka wafikie kwa Kenya, kwa Kenya Air Force, huyu mzee atakuwa ameretire, ameenda nyumbani na hakuna mwingine huko. Efo kubola vindu sa mulirata, kubola sa mulirata. Amuziki. Amuziki. Watu wetu jishike sikio useme hii kura yangu 2027 lazima iniokoe. Wacha kusikiliza propaganda ya matusi. Unajua watu wanapiga piga kelele hapa ni watu ya kutumwa kuja kuchanganya Waluhya. Sikia sauti yangu, sauti yangu mimi I speak from my heart. Mimi leo, mimi sio lazima nikuwa hapa Kakamega leo. Sio lazima nikuwa Malava, mimi ningekuwa na Trans Nzoia. Ningekuwa nimeenda kucheza golf na wenzangu. What am I doing here? Kwa sababu roho inauma mimi. Ni roho inauma kwa sababu tuko na nguvu kwa mikono yetu na hatumii. Hatutumii. Hatutumii. Hiyo kazi tunafanya ya watchman, ya maid, ya kuchimba makaburi sio kazi mbaya. Lakini wacha watu wengine pia wafanye. Kwa maana namna gani? Tuna balance. Pia sisi wako kwa jeshi, wengine wachimbe kwa makaburi, wengine wafanye, na Kenya inaendelea, si ndio? Saa hizi TSC inaajiri walimu. Wale ambao ni permanent and pensionable wanachukua barua wanapatia ma MPs ambao wako kwa serikali. Wanapelekea watu wao, wengine wanauza. Hii yetu 30% mwezi huwa inapeanwa, lakini hatuna pesa ya kununua. Viongozi wetu wanafanya nini? Wanauza. Alafu ile ya maskini ya mwisho. Sasa watu wetu sasa maskini amesoma, ameuza shamba, umeuza mali yote, wakati wa kurecruit wanasema yeye ni intern. Anapewa kandarasi ya miaka 2 at intern, analipwa 17,000 shillings. Na huyo permanent pensionable analipwa shilingi 70,000. Sasa watu wetu, hii quality itafika siku gani? Ndio mimi nawaambia 2027 ni wakati wa kujikomboa. Rais Ruto alitoka university akaingia kwa siasa, hakuna kitu kingine ameshawahi kufanya. He doesn't even know how to govern. Mimi mko na Natembeya amefanya kazi kwa serikali 26 years. Proved. Kabisa, track record inametameta tu. Sasa mnauliza nini ingine? Naenda kujifunza nini? We can run this Kenya mpaka Kenya a respected country vile inatakana kukua. Bila guesswork, bila nini. Lakini for other Kenyans to take us seriously, watu yangu, lazima mdemonstrate kwamba tuko pamoja. We have to demonstrate kwamba we are together, we are going to vote together. Hatutaki madoadoa mingi mingi, huyu ameenda huku, ameenda huku, hapana. Ama namna gani? Nimeongea kwa vibaya? Wakinishika si wamenikosea tu. Wananionea, si ndio? Lakini wale ambao pia wanashika watu wajue kwamba nobody is permanent here. Niliona Kibaki amelala kwa bunge kwa mbao, si ndio? Alikuwa kwa suti. Alikuwa rais wa Kenya. Kweli ama rongo? Moi alikuwa rais wa Kenya. Alilala hakulala? Mlimuona Mungu muona? Hata Moi mimi nilikuwa receive, mimi ndio nilisimamia matanga yake kule Nakuru nikikuwa provincial commissioner. Alikufa. Na akikufa wale wakora wote ambao wanamfuatafuata, mzee alikuwa mgonjwa, they were not even there. Mzee Moi alikufa tu peke yake. Raila amekufa hajakufa? Sasa wewe ukiharasi watu kwa sababu ni mkubwa, kwani Kenya ni ya mama yako bwana? Eh? Eh? Si kila mtu apate tu nafasi ama namna gani? Ya Wakenya wakisema wewe umepata nafasi, umeshinda, ondoka, ondoka, si ndio? Wapatie mwingine pia ajaribu, ang'ang'ane, mwingine ajaribu, na maisha yanafanya nini? Mwenyezi Mungu awabariki.